Ruto ni ukweli, sisi ni baboon. Na tukiwa baboon Kenya, Ruto ndio president wa mababoon.
Alikuwa na mimi mheshimiwa wote wawili heshima hiyo.
Yeye mwenyewe alikuwa anadhibitisha wazungu ya kwamba nimekuja hapa, mimi si binadamu, mimi si Mkenya, mimi ni baboon. So Wakenya walichagua baboon, imeenda ng'ambo, ikaongea, ikaweka press conference. Hiyo baboon nasikia sasa iko Tel Aviv. Baboon kutoka Kenya namba moja iko wapi? Tel Aviv. Na kama uko hapa wewe ni shahidi, unafaa ujue kwa mujibu wa maneno ya president wa Kenya, yeye ni baboon number one, ako Israel. Ameenda kuomba pesa huko, ameenda kuomba Britain kwa mazishi, ametoka huko, ameenda huko. Sasa hiyo baboon sijui itakuja Kenya lini, lakini sawa. Namba 2, baboon yetu ikiwa ng'ambo, serikali yake imepewa masaa 48, na kwa sababu ni baboon haisikii, baboon haisikiangi, baboon ni mpaka uchape, ni kama mrukenge. So my president His Excellency Raila Amolo Odinga amepatia hii baboon na serikali yake masaa 40 na ngapi? Na nane. Na kwa sababu haisikii, mimi sasa nimeshakula, nimekunywa, niko sawa, nimeshamaliza tizi, tunangojeana baada ya masaa 48. Nataka tufunge hii barabara, tufanye kila sarakasi, tuandamane mpaka baboon ijue ya kwamba sisi ni Wakenya. Yeye peke yake ndio baboon na serikali na hiyo kabineti yake. So bwana Spika, ninasema namna hii, hiyo masaa 48 ikiisha, tusingoje anokei, tusingoje Raila Odinga aseme tuende kwa maandamano, tusingoje Raila Odinga aseme sasa tufunge barabara. Tunataka tuanzie hapa Jacaranda. Hiyo baboon pamoja na maskari yake itakuja kujua kwamba kumbe sisi ni Wakenya, si baboon ndio baboon. Asante sana bwana Spika. Thank you.